ACL Media, African Community Life. We are the legacy of Africa. Africa.
Ili na sisi yamkini siku moja tufikie hatua kama mlioifikia nyinyi. Lakini pia Waswahili wanasema katika maisha lolote tunalolifanya tunapaswa kumtanguliza Mungu. Naamini mpo nje ya system. Nyinyi ndio mnaoangalia zaidi kinachoendelea ndani. Msisite kutushauri pale ambapo mnaona hatuendi vizuri. Mna mchango mkubwa sana katika kata ya Lugalawa. Tulikuwa pamoja katika kulisukuma gurudumu hili chini ya kiongozi wetu Bwana Nyingo. Nadhani Nyingo naye amekuwa mstari wa mbele sana katika kusimamia taaluma. Kakaangu hapo mwaka jana nadhani alipata tuzo ya wafanyakazi bora kimkoa. Aliweza kupata zawadi nono, lakini ile zawadi bila shaka ilikuwa ni kwa ajili ya hawa watu. Hawa ndio waliokufanya ukapata sifa. Kwa hiyo bado najivunia kwamba sisi pamoja na kiongozi wetu tutaendelea kufanya kazi kwa bidii. Ninachowaomba ndugu zangu wastaafu, tafiti inaonyesha kwamba watu wanaoishi maisha marefu ni wale wanaomtegemea Mungu sana. Yaani watu ambao mara nyingi wanamtegemea Mungu kwa kila jambo, yaani kila anachokifanya Mungu kwanza, ndio wanaoishi maisha marefu zaidi kuliko wale wanaowategemea wanadamu. Maana hata neno la Mungu linasema mtegemeaye, amelaniwa mtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Mungu. Kwa hiyo najivunia kwamba mlio wengi mmezungumza, lakini hamjaacha kusema tuishi kwa kumtegemea Mungu. Hilo ni jambo la msingi. Lakini pia niwaombe mnapokuwa huko majumbani kwamba kustaafu sio mwisho wa maisha. Kuna maisha baada ya kustaafu. Nimefurahi kwamba mama yangu anasema, mama SCA pale kwamba anaendelea kujishughulisha. Ni jambo jema. Kile kidogo ulichokipata kitumie ili kiendelee kukusaidia uweze kuishi zaidi. Tusipovitumia basi vitatufanya wakati mwingine tuondoke mapema, vikatisha hata maisha yetu. Kwa hiyo tuendelee kujitahidi kuwekeza katika kile kidogo tunachokipata. Lakini pia mwenyekiti alijaribu kuzungumzia swala la mabati kutoka chama cha walimu. Bahati nzuri tumefanya baraza la taifa mwezi uliopita mwishoni. Wastaafu wote watalipwa bati zao. Kama kuna mtu ambaye hajalipwa basi ziko mbioni, mtaingiziwa fedha zenu katika akaunti. Mpaka sasa walimu kutoka 2022, 23 walio wengi tayari wamekwisha lipwa. Waliobaki ni kama 700 point. Kwa hiyo zitaendelea kulipwa kwa wakati. Lakini pia nina neno kidogo kwa wale ambao tunabaki. Tumejifunza mengi kutoka kwa wenzetu ambao wanastaafu au wamestaafu. Sisi kama walimu vijana, anasema siku ya kwanza unapoanza kazi ndio siku ya kwanza ambayo unatakiwa uanze kujiandaa kwa ajili ya kustaafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya kwanza ndio siku ya kwanza ambayo unatakiwa uanze kujiandaa kwa ajili ya kustaafu. Sasa tulio wengi tunasema nitajiandaa saa ngapi? Muda ndio huu. Muda ndio huu. Hatuna muda mwingine. Wakati naanza kazi Baba yangu mimi ni mwalimu, kwa sasa ni mstaafu. Niliona kama ana miaka mingi sana kazini, lakini ninapozungumza saizi hivi na yeye ni mstaafu. Naona kama miaka imeenda haraka sana, lakini ndio ukweli wenyewe kwamba hata sisi kwa umri wetu tunaona pengine huenda tuko mbali sana kustaafu, lakini miaka inasonga sana. Tuendelee kujiandaa kwa ajili ya kustaafu. Tuyakubali mazingira tuliyonayo. Wakati mwingine tumekuwa tukiona labda mazingira tuliyopo hapa sio, hayana fursa nyingi sana za kutufanya sisi tufanye maendeleo, lakini maendeleo ni mahali popote, na haya ndiyo maisha tunayoyaishi. Hatuna muda mwingine kwamba tutakuja kuishi baadaye, hapana. Tunaishi alafu tunaishia. Kwa hiyo huu muda ndio wa kutumia vizuri kuwekeza. Ukiwa likizo, wakati mwingine jaribu kutafakari unafanya nini, maana utakapostaafu kazi ulizokuwa ukizifanya ukiwa katika utumishi ndio hizo hizo utakazokuja kuzifanya baada ya kustaafu. Kama ulikuwa unajishughulisha na kufuga, kulima, ndio hizo hizo tutakuja kuzifanya. Ila kama ulikuwa unaangalia TV, basi muda wa kuangalia TV utakuwa umefika kwako. Kuna shule X tuliwahi kufika mahali tukamkuta mwalimu mstaafu yupo kwenye kota za shule, amefundisha miaka 60, amestaafu, anatakiwa aachie nyumba ya shule. Kwa bahati nzuri hakufanikiwa kujenga. Sasa wanapomwambia bwana mzee, tunahitaji nyumba kwa ajili ya walimu wengine ili waweze kuhamia, anasema nitahamia wapi wakati sikuwahi kujenga? Msubiri mpaka nipate kiinua mgongo ndipo nihame. Wakamwambia kwa sababu unaendelea kutumia nyumba ya shule na upo kwenye mazingira haya na bado una nguvu, tunaomba uendelee kutusaidia kufundisha. Mshahara ni kuendelea kukaa kwenye hiyo nyumba. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Kwamba sisi walimu vijana tujitahidi kujenga mapema. Tusiwe na ile notion kwamba nitajenga nyumbani, mbona nitahama. Miaka 10, miaka 20 upo kituo kimoja. Kuhama uhami, kujenga hujengi, na upo kwenye nyumba ya shule. Mwisho wa siku yatakukuta yaliyomkuta mwalimu wenzetu. Lakini pia tujitahidi kuwekeza, tusitegemee tu mishahara. Fedha kidogo tunazozipata basi tujitahidi kuwekeza vitega uchumi vidogo vidogo ambavyo vitatuingizia kipato. Kama ni kufuga, fuga. Kama ni kulima, lima. Kama ni biashara, fanya. Tuna muda mwingi. Baada ya kazi ya mwajiri una muda mwingine wa kufanya vitu vingine. Unapofanya kazi ya mwajiri usisahau kufanya na mambo yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka yametuingia. Lakini walimu wenzangu, nitoe wito kwamba katika maisha haya tuendelee kuwa wavumilivu. Kazi ya ualimu ni kweli ni ngumu, inahitaji wito kutoka ndani. Mishahara yetu bado ni midogo, lakini bado tunaendelea kupambana. Pia kama wawakilishi wenu wa chama cha walimu, tunaendelea kupeleka malalamiko na saa mbalimbali ambazo zinatolewa kutoka kwa walimu, na Mheshimiwa Rais bado anaendelea kuzifanyia kazi. Kwa mfano kama madai mbalimbali ya mishahara, likizo na mengineyo. Tunaona kuna maeneo tayari wameshaanza kulipa. Kwa hiyo hata wewe kama bado hujalipwa, tegemea kulipwa. Lakini pia kama taarifa zako hujaziwasilisha mahali husika, jitahidi sana kupeleka taarifa zako. Serikali haijawahi kuacha kulipa deni la mwalimu, hata lingekuwa na miaka 20.
Ili mradi tu unakumbusha. Tujitahidi kuwa wepesi wa kukumbusha pale ambapo tunaona stahiki zetu hazijafanyiwa kazi. Kipekee